Na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Hebu piga makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Ongeza makofi kwa ajili ya sifa. Uzima tunaye Baba. Hebu mwambie mwenzio, nyumba ya ufufuo na uzima tunaye Baba. Hebu piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Baba yetu. Ongeza na makofi na vigelegele kwa ajili ya Baba. Hebu simama kwa miguu yako tafadhali. Na kuomba uliyekaa, simama kwa miguu yako. Napenda kukaribisha wewe mgeni uliyekuja mara yako ya kwanza mahali hapa. Nataka nikwambie wewe mgeni ni mtu wa thamani sana. Mahali hapa tunawapenda wageni wetu. Natamani niongee na kila mgeni. Natamani kuulize unaitwa nani, unatokea wapi? Lakini nataka nikwambie tunao muda mchache tu wa kumwaibisha yule mdudu anayetaka kutushambulia, tumeweka mahala pake ili twende kwenye hatima yako. Lakini nataka nikwambie na tunayo zawadi kwa ajili ya wageni wetu. Hebu mwambie mwenzio tunayo zawadi kwa ajili ya wageni wetu. Hebu piga makofi na vigelegele kwa ajili ya wageni wetu. Ukiwa unaendelea kupiga makofi, hebu kamata kitambaa chako mkononi tafadhali. Naomba kamata kitambaa chako mkononi tunapoenda kumkaribisha Baba. Hebu andaa makofi yako na vigelegele tunapoenda kumkaribisha baba yetu. Hebu piga makofi na vigelegele kwa ajili ya baba yetu. Baba karibu.
Amen. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba Mungu, katika jina la Yesu wa Nazareti, tunakushukuru kwa siku njema, siku nzuri. Umetupa neema na kibali kuwa mbele zako tena, maana umesema mtafuteni Mungu maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu, na mwenye uovu aache uovu wake, amrejee Bwana naye atamrehemu. Bwana, asubuhi ya leo watoto wako tuko mbele zako tena, tumekuja kulisifu jina lako, kuliinua jina lako, kuliabudu jina lako. Bwana, ulisema wala msikose kukusanyika mahali pamoja kama desturi ya wengine, kwa ajili ya kufundishana, kuonyana, kufunguana, kusaidiana. Bwana, tunasema asante kwa jioni, kwa asubuhi nzuri ambayo watoto wako tuko mbele zako tena. Baba, naomba asubuhi ya leo kila aliye mgonjwa akapona, kila aliyefungwa akafunguliwe, kila aliyekuwa na hofu, hofu ikaondoke, kila mwenye matatizo yakaondoke katika jina la Yesu. Ninateka anga, nateka ardhi, nateka bahari, nateka nchi kwa damu ya mwana kondoo. Nasambaza moto kila mahali kwa jina la Yesu. Nafunga nguvu za giza za kila aina kwa jina la Yesu. Nafunga roho ya hofu ya korona, roho ya mashaka, roho ya hofu, wasiwasi, naifunga kwa damu ya mwana kondoo. Nafungula roho ya uhuru, roho ya ujasiri, roho ya kusonga mbele kwa jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu, shetani na malaika zako huna nafasi katika ibada hii. Maajenti wa kuzimu hana nafasi katika ibada hii. Nasambaza moto wa Bwana, anga la juu, anga la kati, anga la chini. Nasambaza moto kila mahali kwa jina la Yesu, na kila kazi ya giza ikaharibiwe, ikateketezwe, ikaangamizwe, ikasambaratike katika jina la Yesu. Baba, tunakupa sifa, utukufu na heshima na shukrani mbele zako Mfalme, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mtu sema amen. Naomba tukae. Naomba tukae. Naomba tukae. Yule alikuwa anakimbia kwa sababu unapoona ulimwengu unakata tamaa, watu wanakata tamaa, dunia inakata tamaa, ujue kabisa Yesu hayuko mbali. Yesu Kristo yuko karibu kuliko unavyodhani. Yesu Kristo yupo karibu kuliko unavyofikiri. Unaweza kufikiri kwamba Yesu yuko kule, yuko kule, kumbe Yesu yuko mlangoni kuchukua kanisa. Huu ndio wakati ambao maandiko yanasema yeye aliye mchafu na azidi kujichafua, naye aliye mtakatifu na azidi kujitakasa, naye anayefunga na kuomba na azidi kufunga na kuomba, yeye aliye mzinzi na azidi kuwa mzinzi. Ndio wakati kama huu. Wakati huu ndio yale maandiko yanasema kwenye ile Isaya 24:17 mpaka 20, dunia kuvunjika inavunjika sana, Dunia kupasuka imepasuka sana. Dunia kulegea imelegea sana. Dunia inawayawaya kama machela, inalewalewa kama mlevi, na mzigo wa dhambi inaelemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ndo wakati huu tulionao. Tuko kwenye wakati ambao tunatakiwa kwa watu wa Mungu ni kuomba sana. Tunatakiwa kulia sana mbele za Mungu wetu, kuomba sana mbele za Mungu wetu. Ndio wakati kama huu. Wakati huu kwa mtu wa Mungu kula, kufurahi, kurelax itakiwa usahau. Huu ni wakati wa kuwa magotini. Huu ni wakati wa kukesha na kuomba. Huu ni wakati wa kulia. Huu ni wakati wa kutafuta uso wa Mungu kwa bidii. Ndio maana askofu wetu Dr. Josephat Gwajima toka Jumatano alikuwa anasema na mfululizo kule Ubungo. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na leo, na anaonekana na kesho, wiki yote anafululiza tena. Unaona hiyo? Amen, amen. Kwa nini? Ndio wakati wa kutafuta uso wa Mungu kwa bidii. Wakati Misri wanapigwa na ghadhabu ya Mungu, yale mapigo 10 na kitu. Wakati huo Musa alikuwa yuko busy na Mungu wake. Musa yuko busy na Mungu wake, Misri inapigwa na magonjwa, inapigwa na tauni, inapigwa na mapigo. Lakini Musa yuko magotini na Mungu wake. Ndio wakati kama huu unapona dunia inahangaika, wazungu wanakuna nywele mpaka zinapunyuka na jibu hazipatikani. Wakati kama huu ndio wakati ambao kuomba kwa kweli. Amen, amen. Amen, amen. Ni kweli viwango vinaongezeka kwa corona, lakini sivyo walivyokuwa wametabiri. Sivyo walivyokuwa wametabiri. Walitabiri kwamba kwa siku moja kama Italia walikufa watu 1600 ndani ya masaa 24, Afrika inaweza kama mara tatu yao. Unaona, maana kwa siku moja ilikuwa kama 5000 wangefariki. Walikuwa wanawaza kitu kama hicho. Lakini bado Mungu anatusaidia. Bado mkono wa Bwana upo. Bado huruma ya Mungu ipo. Bado msaada wa Bwana Yesu upo. Amesema sitawaacha kamwe. Sitawaacha kamwe. Nitakuwa na nyinyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Mungu hatatuacha kamwe. Waache watabiri haya mabaya yao hayatatupata kwa jina la Yesu. Watashangaa tunapita kipindi kitapita, kigumu kitapita salama, na kitoja kipindi cha neema watu tutasahau yote yaliyopita. Amen, amen. Kwa sababu haya mambo sio tukio la kwanza. Kibibilia magonjwa kama yashakutokeaga miaka ya nyuma. Yashakutokea kabisa. Amen, amen. Somo letu leo linasema shindana upate hitaji lako. Shindana upate hitaji lako. Shindana upate hitaji lako. Kwenye wakati kama huu mgumu wa corona ndio wakati wa kushindana. Chumbani kwako shindana. Huu sio wakati wa kuzurura. Huu sio wakati kwenda kumwona ndugu na jamaa na marafiki. Sio wakati huu. Huu ni wakati wewe na familia yako nyumbani kumwomba Bwana. Siku ya ibada kanisani, ibada hakuna, kaa nyumbani kwako. Sio wakati wa kuzurazura. Ni wakati wa kushindana kumwomba Bwana akusaidie wewe na uzao wako na nyumba yako na kanisa lako. Amen, amen. Kwa hiyo shindana upate hitaji lako. Mwambie wenzako shindana upate hitaji lako. Mwambie mwenzako soma. Mwambie rafiki yangu shindana upate hitaji lako. Hata kama umevaa hiyo nani hiyo wanakula hiyo, bado itakusaidia. Sema shindana upate hitaji lako. Mwambie shindana upate hitaji lako. Kwa nini shindana upate hitaji lako? Kwamba ulimwengu tulio nao sasa hivi ni ulimwengu wa mashindano. Ni ulimwengu wa vurugu, ni ulimwengu wa vita, ni ulimwengu wa kuangushana mieleka. Kwa hiyo usiposhindana huwezi kupata hitaji lako. Kila jambo ukitaka kufanikiwa lazima ushindane. Ushindane katika maombi, ushindane kulitia jina la Bwana, ushindane kutafuta uso wa Bwana, ushindane kumwomba Bwana mara kwa mara, ushindane mara kwa mara. Ndio maana Bwana akasema ombeni siku zote bila kukoma, kwa maana hamjui ni siku ipi anayekuja Bwana wenu.
Lakini fahamu neno hili, kama mwenye nyumba angejua siku mwizi anakuja kuvunja nyumba yake angekesha, asingeacha nyumba yake kuvunjwa. Anakuja kupata taarifa asubuhi nyumba yake imevunjwa na kuibiwa. Kwa hiyo huu ni wakati wa kushindana. Mama za kushindana upate hitaji lako.
Shindana upate hitaji lako.
Mwambie tena.
Shindana upate hitaji lako.
Mkodole macho makali kama unamdai, mwambie. Msisitize, mwambie tena.
Shindana upate hitaji lako.
Mwingine anasema mimi sisikii vizuri bila kunisukuma sukuma wewe usikii.
Shindana upate hitaji lako.
Amesikia?
Amesikia.
Haleluya. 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 Shindana upate hitaji lako. Kumbuka Yesu ana majina mengi sana. Yesu ana majina mengi sana. Katika majina mengi yanayoitwa, jina moja hapo anaitwa Niko ambaye niko. Jina lingine anaitwa Mfalme wa Wafalme, Bwana wa Mabwana, Mungu wa miungu, Simba kabila ya Yuda. Katika majina yote kuna jina moja hapo anaitwa Bwana ni mtu wa vita. Hebu sema Bwana ni mtu wa vita. Sema Bwana ni mtu wa vita. Kwa nini wakati mwingine Bwana huwa anashindana? Anashindana kwa ajili yako, anashindana kwa ajili ya ndoa yako, anashindana kwa ajili ya watoto wako, anashindana kwa ajili ya biashara zako. Wakati mwingine Mungu wa mbinguni anavaa mwili, anaonekana binadamu duniani ili tu akutoe kwenye shida ulio nayo, akutoe kwenye mateso ulio nayo, akutoe kwenye huzuni ulio nayo, akutoe kwenye magonjwa ulio nayo. Bwana leo ashindane kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Amen. Naona Mungu wa mbinguni anashindana kwa ajili yako leo kwa jina la Yesu. Maadui zako leo wanakwenda kulaza wote kwa jina la Yesu. Leo tunamtinda korona maadui zako.
Amen.
Tunasupply corona kwa maadui zetu pia. Maana tuna silaha nyingi sana kwa Bwana. Tuna upanga, tuna nyundo, tuna mkuki, tuna mishale, tuna damu ya Yesu, tuna neno la Mungu. Amen.
Na corona.
Haleluya. Kwa mfano Daudi. Daudi alishindana na Goliati akamshinda. Hii dunia ya kushindana, hii dunia ya kupambana, hii dunia ya kuangushana mieleka. Kwa hiyo Daudi akashindana na Goliati, akamshinda Goliati, akawa shujaa.
Amen.
Akawa shujaa. Na wewe nakuamuru shindana kwa jina la Yesu.
Amen.
Shindana upate hitaji lako kwa jina la Yesu.
Amen.
Shindana upate hitaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwenye shida kuolewa uolewe.
Amen.
Mwenye shida kuzaa uzae.
Amen.
Mwenye shida kufanya biashara ufanye biashara.
Amen.
Mwenye shida yote ile Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini lazima ukubali kushindana.
Amen.
Amen, amen. Kwa hiyo Daudi akashindana na Goliati akamuua. Danieli akashindana na simba wa shimoni akawashinda. Samsoni akashindana na Filisti akashinda. Sauli, mfalme Sauli akashindana na Waamaleki akashinda. Musa akashindana na Farao akamshinda. Bwana wetu Yesu Kristo akashindana na shetani akamshinda. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo vile vile leo Bwana amesema tushindane. Tushindane. Kwa sababu kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho kuna viumbe. Ulimwengu wa roho kuna viumbe. Viumbe hao wanaitwa mashetani. Wanaitwa Mashetani.
mashetani.
Mashetani ni viumbe ambao wanatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Wanasababisha matukio katika ulimwengu wa roho, lakini udhihirisho wake unatokea ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo mashetani yako ulimwengu wa roho yana uwezo yakamfunga mtu ulimwengu wa roho, yakamtesa mtu ulimwengu wa roho, yakamhangaisha mtu ulimwengu wa roho, yakamzuia mtu asiolewe, asichumbiwe, asifanikiwe ulimwengu wa roho. Lakini udhihirisho wake unatokea ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili mambo yaendi, kumbe ulimwengu wa roho umekandamizwa na mashetani. Leo naagiza hayo mashetani yakuachie kwa jina la Yesu. Hebu sema niachie. Enyi mashetani, Ya kila aina niachie kwa jina la Yesu. Amen. Unapozungumza mashetani, kuna aina aina ya mashetani. Kuna mashetani yanaitwa majini. Mashetani aina majini ni mashetani wanaotawala koo za Kiarabu au dini ya Kiislamu, wanaitwa majini. Hebu sema kila mtu majini. Ni mashetani wale wale, lakini hawa sampuli yao ni majini. Lakini kuna mashetani mengine yanaitwa mashetani miungu. Miungu, sema miungu. Miungu ni mashetani ni wale wale, lakini wao tofauti yao wamekula kafara nyingi sana, yakashiba, yakanenepa, yakawanda, yakajiita miungu. Ndio maana katika amri za Mungu anasema ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Maanake kuna miungu wengine. Kwenye Wakorintho wa kwanza ile sura 3 sura 4 3 4 anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao, ambaye shetani. Shetani anaitwa Mungu wa dunia hii, naye ni mshetani. Kwa hiyo kuna mashetani majini, kuna mashetani miungu, kuna mashetani mizimu. Hebu sema mizimu. Sema mizimu. Mizimu ni mashetani wanaotembea kwenye ukoo au wanaotawala ukoo. Kila ukoo unakuwa na mila zake na desturi zake, na kila ukoo unakuwa na mila. Mtu akifariki kuna mila anafanya za ukoo. Mtoto akizaliwa kwenye familia au kwenye ukoo kunakuwa na mila zake anafanya ili mtoto kumuingiza kwenye ukoo huo. Kunakuwa na mila pamoja na kumfunga dawa na kumlisha vizizi fulani na nini na kumfanyia ibada kwenye makaburi na sehemu mbalimbali. Wanamuingiza kwenye ukoo. Kwa hiyo haya mamila yote haya msingi wake mashetani yanaitwa mizimu. Mungu akuponye na mizimu kwa jina la Yesu. Mungu akuponye na mizimu kwa jina la Yesu. Uzao wako, nyumba yako, watoto wako, Bwana akuponye na mizimu kwa jina la Yesu. Uwe salama wewe na nyumba yako katika jina la Yesu. Amen. Naona Bwana anaponya maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu anaponya maisha yako kwa jina la Yesu. Mashetani mengine yanaitwa majoka. Hebu sema majoka. Sema majoka. Mashetani majoka hawa ndio malaika wanaoasi mbinguni. Hawa ndio malaika wanaoasi mbinguni. Wakaasi mbinguni, walipoasi mbinguni Mungu akawafukuza. Kwenye Ufunuo 12:7 kulikuwa na vita mbinguni, malaika Mikaeli akapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao. Yule joka akapigwa na malaika zake wote, wakapigwa wakaporomoshwa kutoka mbinguni mpaka duniani. Ole wa nchi na bahari. Ametupa kwenu mshtaki wa ndugu ambaye ni Ibilisi, ametupa kwenu. Maana shetani ametupa hapa duniani. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo shetani ametupa hapa hapa duniani. Ole wa nchi na bahari, kwa maana ametupa kwenu Ibilisi, naye ana ghadhabu nyingi, ana ghadhabu. Ana ghadhabu gani? Kwa nini kafukuzwa mbinguni? Hakutaka kutoka mbinguni. Kwa kuwa amemwasi Mungu, Mungu akamlaani na kumfukuza mbinguni. Lakini jamaa likakataa. Alipokataa ndipo Bwana akamwambia malaika Mikaeli, Mikaeli, naam, akasema haya, mshughulikie huyu, mtandike huyu. Kukana vurugu mbinguni. Zikapigwa mbinguni. Kwa hiyo shetani akapigwa mbinguni, akaporomoshwa yeye na mapepo yake na majini yake na vibwengo vyake, wakaporomoshwa mpaka chini ya bahari, kuzimu. Amen, amen. Kwa hiyo unaposema ulimwengu wa roho, maana kuna viumbe, kuna mashetani majini, kuna mashetani mizimu, kuna miungu, kuna majoka, wapo ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho bado kuna viumbe wako wachawi. Unaposikia mchawi, maana yake ni binadamu, lakini ana roho ya uchawi ndani yake. Anafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Hata anapoenda kumwangia mtu au kwenda kumloga mtu, kumkalia mtu, haendi na mwili wake. Anavua mwili, anakwenda katika roho. Anakwenda katika roho. Wewe uko chumbani kwako, uko ndani ya neti, unashangaa kishatia timu kwenye neti yako. Ana kazi na wewe, anakukalia shingoni, mara akabe shingo, mara akabe tumbo, mara akabe hivi, unakurupuka kumbe ushindwe nimekuona. Wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Wapigwe wasipigwe? Unaona hiyo? Kwa hiyo sasa hawa wote wapo wanafanya kazi ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwa mwana wa Mungu lazima kushindana nao. Kivipi? Kwa maombi. Maandiko yanasema Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 21, na itakuwa kila atakaye liitia jina la Bwana ataokolewa. Na itakuwa kila atakaye liitia jina la Bwana ataokolewa. Maana yake inataka ushindane asubuhi, ushindane mchana, ushindane jioni, ushindane usiku, ushindane, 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 ushindane. Tunaishi maisha ya kushindana, maisha ya kushindana. Na hata sasa unapoona hivi, hata sasa ulimwengu wa roho kuna heka heka inaendelea. Ulimwengu wa roho kuna heka heka inaendelea kati ya majeshi ya Bwana Yesu na majeshi ya Shetani. Kuna vurugu inaendelea kwenye ulimwengu wa roho juu ya dunia hii na hii corona. Yaani kuna vurugu ya hatari rohoni. Mungu akupe macho. Kuna vurugu ya hatari. Amen, amen. Yaani ulimwengu wa roho hakuna utulivu. Mnapoona ulimwengu wa mwili watu wanaogopana ogopana, ishi imetoka rohoni. Huko rohoni ndio hatari hapo. Kama mapepo wengine wanaomba rufaa kwa shetani. Bwana mimi leo sitembei duniani bwana. Wanatamani wakae kuzimu wasije duniani. Hebu sema Baba kwa jina la Yesu.
Baba kwa jina la Yesu.
Mabaya hayatanipata mimi.
Mabaya hayatanipata mimi.
Wala familia yangu.
Wala familia yangu.
Wala kanisa langu.
Wala kanisa langu.
Wala ndugu zangu.
Wala ndugu zangu.
Wala taifa la Tanzania.
Wala taifa la Tanzania.
Wala Afrika.
Wala Afrika.
Mabaya hayatatupata sisi.
Mabaya Hayatatupata sisi.
Tunakataa mabaya kabisa katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, mabaya hayatatupata wala tauni haitakaribia nyumbani kwetu.
Maana imeandikwa, mabaya hayatatupata wala tauni haitakaribia Nyumbani kwetu.
Kuanzia leo, mabaya yote yaliyotumwa kutoka shimoni tunayarudisha kwa aliyeyatuma katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, mabaya yote yaliyotumwa kutoka shimoni tunayarudisha kwa aliyeyatuma Katika jina la Yesu.
Amen. Mungu akuponye. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nilikuwa nakupa tu kama taifa ya habari. Kwa hiyo sasa tuingie kwenye maandiko. Amen, amen. Ukianza kwenye Efeso sura ya 6 na ule mstari wa 12. Kitabu cha Efeso sura ya 6:12. Maandiko matakatifu yanasema, kwa maana kushindana kwetu sisi wala si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na kwa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Unaona? Kwa maana kushindana kwetu sisi wala si juu ya damu na nyama, bali ya falme na mamlaka na kwa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kumbe tunashindana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ya kushindana upate mahitaji yako. Unaposhindana, wale viumbe ambao rohoni wanakaa na kuzuia usiolewe, wanakuzuia usifanikiwe, wanakuzuia usipendwe. Unapokuwa naomba unashindana, maana yake rohoni unawakata kata wale mashetani. Wanapokata rohoni, tayari wewe unakuwa huru kwenda kwenye hatima yako. Na amuru, nenda kwenye hatima njema kwa jina la Yesu. Nenda kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Nenda kwenye hatima njema kwa jina la Yesu. Amen. Wakuzaa kazae kwa jina la Yesu. Wakuolewa kaolewe kwa jina la Yesu. Wakujenga kajenge kwa jina la Yesu. Adui zako wote naweka chini ya nyayo zako kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mabaya yasitaje kwako kwa jina la Yesu. Uwe salama na nyumba yako na uzao wako na familia yako, uwe salama kabisa katika jina la Yesu. Amen. Ukisoma Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 30, Samueli wa kwanza kitabu cha 30 mstari 17 hadi 19 imeandikwa pale. Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni siku ya pili. Hakuna aliyeokoka ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki. Naye Daudi akawaokoa wakeze wawili, wala hakupotewa na kitu mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichokitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote. Hebu sema kila mtu, Daudi akavirudisha vyote. Sema tena.
Rudia tena. Kwa nguvu. No, Daudi akavirudisha vyote, lakini kwa kushindana. Yaani alianzia jioni ya leo akapigana nao mpaka kesho yake jioni akashinda na akarudisha vyote. Na leo Bwana amesema tushindane nao kwa jina la Yesu. Tukishindana nao tu, hakika lazima turudishe kwa jina la Yesu. Hata kama umeibiwa tumbo la uzazi, litarudishwa kwa jina la Yesu. Hata kama umekuibia afya, watarudisha kwa jina la Yesu. Hata kama umekuibia watoto, watarudisha kwa jina la Yesu. Hata kama umeibiwa amani, itarudi kwa jina la Yesu. Amen. Na Mungu, nenda kwenye hatima njema kwa jina la Yesu. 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 Pokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Pokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Pokea amani ya Kristo kwa jina la Yesu. Ninaamuru moyo wenye hofu na korona, hiyo hofu naamuru ikutoke sasa kwa jina la Yesu. Pokea amani kwa jina la Yesu. Pokea roho ya ujasiri kwa jina la Yesu. Pokea roho ya kusonga mbele kwa jina la Yesu. Amen. Kuna watu wananipigia simu, oh, baba mchungaji, usiponiona corona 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 corona. Nikamwambia mwanangu, sikiliza, kujifungia nyumbani sio kwamba corona haipenyi kwa madirisha. Inapenya vizuri kabisa. Usalama wetu upo kwa Mungu. Usalama wetu haupo kwenye kunawa nawa na kuvaa hivyo vitu. Tunatii sheria, lakini usalama kabisa, watu wa imani, usalama wetu upo kwa Bwana Yesu. Amen, amen. Chukua tu akili ya kawaida, akili ya kawaida tu. Kweli wa Afrika na Marekani au Itali kwa usafi mnapita?
Hamna.
Kwa usafi mnapita nyinyi? Wazee mpaka baba zao utasema hapa mbinguni. Baba zao. Wewe wamejenga tu hapa nani Tazara hapa hii nani majana anapita juu. Watu kutoka vijijini kuja kushangaa hapa. Wenzenu Ulaya ni kawaida yani, unakuta baba juu chini juu, yani ni kama desturi yani. Amen, amen. Lakini ndio kwa imepita. Anayetokoa ni Mungu. Anayetusaidia ndugu zangu ni Mungu. Kabisa. Mungu mpaka leo tunasurvive kwa sababu ya Mungu. Mpaka leo unakuta watu bado tuna amani hivi kwa sababu ya Mungu. Na bahati nzuri, bahati nzuri, bahati nzuri kuliko Rais Magufuli wakati anachukua nchi hii, watu wengi walikuwa hawajajua. Kwa sasa hivi Watanzania wengi wanasema Magufuli amekuja kwa wakati sahihi. Ameingia kwa wakati sahihi. Nakwambia kweli, tumetofautiana mioyo. Mioyo tumetofautiana. Ingekuwa rais mwingine moyo wake mwepesi mwepesi, tukishafungiwa ndani kama kuku. Sasa kama ungekula nini? Wewe jiulize tu, ufungiwe ndani. Baada ya kuwa gerezani unafungiwa kwenye mtaa wako ndani. Ukitoka nje, pua yako nje tu unaona virungu. Hebu niambie, tungekuwa na maisha aina gani? Amen, amen. Maana yake nini? Kwamba Mungu ameweka Magufuli kwa wakati sahihi. Kwa wakati sahihi. Kwa hiyo ni vema tusapoti anapoagiza jambo, tusapoti kwa nguvu zote kabisa. Tumepata rais sahihi kabisa, rais mzuri. Tena mpaka leo nasikia yuko kwao huko kwa wazazi wake. Nakimbia Ikulu. Hakuna kitu kizuri kama wazazi, ndugu zangu. Ndugu zangu, wazazi ni muhimu. Tena kwa baba na mama, baba nifanyeje? Mama nifanyeje? Mtoto, usifunge makanisa, usifunge misikiti. Wewe waache tu watu waombe Mungu wao. Mungu atatusaidia. Amen. Ndugu zangu, kuwa na wazazi karibu. Mtoto akisema na kawezo tufanye tu basi ukuta mazao ndani. Hatari sana. Kama uko hapo Mungu amekusaidia kimaisha kidogo, Usilogwe kudharau wazazi. Mzazi anabaki mzazi, na wewe huwezi kuchukua nafasi ya mzazi hata siku moja. Amen, amen. Kuna vitu vingi mzazi anavijua wewe huvijui. Kuna vitu vingi baba yako na mama yako anavijua wewe huvijui, hata kama una elimu kuliko wazazi wako. Kuna vitu ambavyo wewe mtoto umesoma lakini huvijui, wazazi wanavijua. Amen. Mimi nimefurahi sana nilipojua kenda kwao tena safi. Umefanya vizuri sana. Safi. Amen. Hata kuna wengine hapa wanabazo kijijini kwao. Tulia hapa hapa. Sikiza. Kwa kuwa umeokoka, hapa ndio nyumbani kwenu. Yaani hapa ndio nyumbani Hapa ndio kwetu hapa.
kwetu.
Hebu sema, Baba, kwa jina la Yesu. Naomba unisaidie. Hofu ya corona isinifanye niache ibada katika jina la Yesu. Amen. Matendo ya Mitume 13:6. Tusomee pale mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana Mariamu. Matendo ya Mitume 13 kuanzia 6 pale kuendelea sasa.
Imeandikwa, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mwanamke mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Hebu sema kila mtu akashindana nao.
Akashindana nao.
Sema tena. Uone lala. Sema Kwa nguvu zaidi.
Akashindana nao. Akashindana nao.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa ila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nao utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akistaajabia mafundisho ya Bwana. Amen.
Unaona? Unamwona mtumishi wa Bwana hapa Paulo ameitwa na kiongozi wa serikali ili akawafundishe neno uzima. Paulo anahubiri, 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 anahubiri. Lakini pembeni yake yuko Elima mchawi au Bar-Yesu. Yule Bar-Yesu kazi yake ni kuloga. Kazi yake ni kuloga. Analoga ili yule kiongozi wa serikali asimamini Bwana. Analoga ili yule kiongozi wa serikali asiokoke. Kwa hiyo huyo anahubiri, mwingine analoga. Anahubiri, analoga, anahubiri, analoga. Umeelewa? Kanisani ukiona unachoka na lala tu na unaona mtu hapa anakuloga. Kwa hiyo Biblia ilishakutokea. Mwambie mwenzako hapo, anayesinzia hapo, hebu mwamshe. Mwambie Bar-Yesu huyo. Anayesinzia kanisani, amka. Bar-Yesu amekulaza. Bar-Yesu amekulaza. Kwa sababu Paulo alikuwa anahubiri, pembeni amekaa Bar-Yesu analoga. Analoga yule kiongozi asiamini, yule kiongozi asimamini Bwana, asiokoke. Kumbe kunakuwa na ushindani. Kunakuwa na ushindani. Wakati wewe unasikia neno la Mungu, unakuta kuna uzito wa ajabu na kuingia, kuchoka, kukata tamaa na kuingia. Kumbe kuna Bar-Yesu anafanya kazi hizo. Jamani, apigwe asipigwe? Apigwe asipigwe? Na kwa muda ila amka kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema usipe nafasi ibilisi.
Usimpe nafasi. Sasa kwa mfano umekaa kanisani kama uko leba. Hebu jiulize. Ibilisi hapa hata hapati shida kukulamba. Anakupuliza vipi? Wajuzi kuna maodenda tu. Tunasema bahati mbaya. Kaa kama dadangu hapa hivi kaa. Nakaa kiaskari askari. Yaani unakaa attention attention. Muda wote. Amen. Mguu upande. Mguu sawa. Mbele tembea. Amen, amen. Unakaa una relax unafikiri kama unani bwana. Hata mwenyekiti wa mtaa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kushindana. Hebu sema kushindana. 7 hadi 8. 1, 2, 3. Tuanze moja. 1, 2, 3. Rudia tena. Rudia mara ya mwisho. Wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Nitawapiga piga. Rudia hapo. 1, 2, 3. Miguu ya kwangu ya kwako. Ya kwangu mimi Pastor John, ya kwako. Maana yake nini? Wewe nakupiga sasa. Yaani kila mtu na maadui wako. Mimi na wa kwangu na watandika mpaka waanguke kwenye miguu yangu. Na wewe vile vile watandike mpaka waanguke kwenye miguu yako. Wewe wako maadui wa wewe, wako maadui wa watoto wako, wako maadui wa mume wako, wako maadui wa nyumba yako, wako maadui wa biashara zako. Kwa kila mtu anakuwa busy kuwatandika maadui wako. Amen. Tunawatandika kwa jina la Bwana. Maana Bwana amesema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Mungu aliposema ombeni hakuwa na maana uombe nini. Maana hata kupiga pia ni maombi. Umeelewa? Ile kupiga ngumi ya kichwa kiroho, ngumi ya tumbo, mtama kiroho, au ni maombi hayo. Kwa hiyo Bwana hajasema ombe nini, amesema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Sasa Bwana, wako maadui zetu wametutenda mpaka tuko hivi, na sisi leo tumejipanga kuwakung'uta. Kwa kung'utaje? Kwa neno lako. Neno lako ni upanga, neno lako ni nyundo, neno lako ni moto, neno lako ni silaha. Imeandikwa, ulituma neno na uwaponye na maangamizi yao. Leo natuma neno kwa maadui zako kwa jina la Yesu. Leo tunatuma neno kwa wachawi kwa jina la Yesu. Tunatuma neno leo wale wafuga majini, tunatumia neno kwa jina la Yesu. Hebu sema neno. Sema upanga. Sema nyundo. Amen. Wanapigwa, wanapigwa. Wanapigwa, wanapigwa. Wanapigwa, wanapigwa. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa navaa silaha, navaa uweza, navaa nguvu, navaa mamlaka, navaa upako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Ndio maana ukisoma ile Yeremia 1 mstari wa 10, Yeremia 1:10 anasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kuvunja, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Angalia nimekuweka leo juu ya mataifa. Maanake ulimwengu wa roho tumewekwa juu. Tumewekwa juu. Tuko juu dhidi ya mashetani, dhidi ya shetani, dhidi ya magonjwa, dhidi ya korona. Tuko juu kabisa kwa jina la Yesu. Yaani kiroho tuko juu sana. Juu sana aliko Kristo. Nasi tuko juu sana kiroho. Kwa shetani hata Afanyeje? Hatupati. Hatupati. Sisi ni wana wa ufalme. Sisi wana hata akisema basi kwa kuwa dunia yote imejaa uovu, ni waue dunia nzima, wanaojiita walokole hatupatikani.
Amina.
Sisi tuko salama. Tuko salama. Kwa sababu maandiko yanasemaje? Uraia wetu sisi uko juu. Uraia wetu uko wapi? Uko mbinguni juu. Na maandiko yanasema yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Yafikirini yaliyo juu, juu sana aliko Kristo, juu sana ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba wenye nguvu. Na